Nikukaribishe tena mtazamaji wa Manyuz TV kupata zile dondoo zote za kimichezo ambazo zinakujia kila wakati kutoka katika chaneli yako hii bora kabisa ambayo inakukusanyia zile dondoo zote ambazo zinajiri katika viwanja mbalimbali nchini Tanzania na nje ya mipaka ya nchi ya Tanzania. E bwana, hii leo Julai 7, 2026, siku ya 7/7, kulikuwa na mchezo wa SamaKiba ambao ni mchezo wa hisani kwa ajili ya kukusanya fedha kuwasaidia watu wenye mahitaji maalum, mchezo ambao unaandaliwa rasmi na Team Kiba na Team Samata ambao umepigwa katika viwanja vya KMC Mwenge jijini Dar es Salaam. Mchezo huo umezaa mabao 5-3 kwa upande wa Team Samata imeweza kuondoka na ushindi wa mabao hayo matano huku Team Kiba ikiondoka na magoli matatu. Mchezo ambao uliwakutanisha wababe wa soka kutoka nchini Tanzania, baadhi yao wakitoka katika vilabu vikubwa ikiwemo Simba na Yanga. Pia wanamuziki pamoja na ma content creator walikuwa ndani ya mchezo huo, akiwemo Aziz Ki, Mohamed Hussein Tshabalala, Simon Msuva, Ndaro Comedian na wachezaji wengine wengi ambao wameitwa kushiriki katika kuipamba ama kuendelea kuipa mvuto timu ya King Kiba pamoja na Samata Sam Magol. E bana, mchezo umemalizika hivyo kwa timu Samata, licha ya kuwa Samata hakuwepo katika mchezo huo, bali timu ambayo inamwakilisha Samata ikiongozwa na Simon Msuva imeweza kuondoka na ushindi wa mabao 5-3 dhidi ya timu Kiba. Wamechukua kombe lao hii leo na kujibebea ubingwa wa mchezo wa hisani wa SamaKiba katika mwaka huu 2026. Endelea kufuatilia Manyuz TV kwa kupata updates mbalimbali zinazohusiana na masuala ya kimichezo. Usiache kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Unaweza pia ukaendelea kuview kila video ambayo inatoka hapa ili usipitwe na kila aina ya content ambazo zinaachiwa kutoka katika channel yako hii bora kabisa ya Manyuz TV. Tukutane tena hapo baadaye.
Aziz Ki anafunga bao la kwanza hapa, timu Alikiba wanapata goli.
Kwa timu Kiba limefungwa na mchezaji jezi nambari 10 Stephane Aziz Ki. Na sasa timu Kiba 1, timu Samata 0.
Mtu anayekuja hapa lazima acheze. Wao wanataka kuchezesha timu ya taifa, maana yake nini? Mutima anatakiwa awe kocha leo. Kwa hivyo ni jambo la hisani, kila mtu anatakiwa participate.
Shukrani sana.
So tulichokifanya sisi ni kuingiza wale influencers, wachezaji, ndio wanakuwa wametoa ule mchango wao.
Yani kweli.